Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika news update hii leo. Saa zaidi ya 20 tangu kuzama kivuko cha MV Nyerere, idadi ya watu waliokufa imefikia 86. Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella, hadi leo saa 4 asubuhi Septemba 21 mwaka 2018, jumla maiti 86 zimeopolewa. Akihojiwa na shirika la utangazaji la taifa TBC, Mongella amesema miili 42 imepatikana leo asubuhi, wakati mingine 44 ilipatikana jana. Na mnukuu amesema watu 40 wameokolewa wakiwa hai, bado tunaendelea na zoezi la uokoaji. Katika zoezi hilo la uokoaji, Mongella amekuwa akitoa maelekezo mahali pa kuhifadhia miili ambayo inapelekwa katika kituo cha afya cha Bisia kilichopo umbali wa mita takriban 300 kutoka kilipozama kivuko hicho. Hivi karibuni bungeni, mbunge wa Ukerewe kupitia Chadema Joseph Mkundi, katika moja ya swali alilouliza bungeni hivi karibuni, Mkundi alitaka kupata kauli ya serikali jinsi itakavyoshughulikia kivuko hicho ili kisije kusababisha maafa. Video inayomuonesha mbunge huyo akiuliza swali hilo bungeni ilianza kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii jana jioni baada ya kivuko hicho kuzama. Kivuko hicho kilichokuwa kikitokea katika kisiwa cha Bugolora kuelekea kisiwa cha Ukara wilayani Ukerewe kinadaiwa kilikuwa kimepakia zaidi ya abiria 100, wengi wakiwa wanaelekea kwenye gulio. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutana na kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.